Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti ambapo kama ilivyo ada na kusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa kabisa inasema katika gazeti hili la gwiji la habari Tanzania, kauli mbiu yake hiyo, JPM aleta umeme megawati 2100 ni utakaozalishwa maporomoko ya Rufiji, akutana na kamati za makinikia azipongeza, watuhumiwa pembe za ndovu hakuna dhamana. Haya. Mbunge Kibiti asema anamwachia Mungu, ukurasa wa 8. Uhuru ukweli daima lenyewe linasema balaa Kibiti, viongozi wengine wawili wa kijiji wauawa Lowassa kuripoti polisi. Haya, wabunge wengine wafungiwa. Lakini huku chini kuna habari aliyewaingilia watoto wake aswekwa rumande, ukurasa wa 4. Fikra ya kinifu Mtanzania lenyewe linasema DPP sasa asubiri faili la Lowassa. Kuna nukuu hapa: nilikwenda polisi na kuhojiwa juu ya hotuba niliyoitoa kwa Waitara wakati wa futari. Kuna watu wameitafsiri kwamba ni uchochezi. Polisi wanashaka, hivyo wana haki ya kunihoji. Ni kauli yake Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa mujibu wa gazeti hilo. Maalim Seif hapa alia mchezo mchafu CUF. Rai January Makamba anasema tusiogope. Ni nukuu pia hapa inasema watu wanataka mabadiliko lakini wanaogopa kubadilika. Hiyo si sawa. Tusiogope, hatupasi kuyaogopa mabadiliko. Badala yake wote tunapaswa kuondokana na hali hiyo kwa kujipanga upya ili kuendana na jambo hilo kwa vitendo, kwani hiyo ndiyo njia inayoweza kuwafikisha mbali kimaendeleo. Rai hiyo, nukuu hiyo iko hapo. Haya, hatima ya Lowassa mikononi mwa polisi. Haya, wanayo haki ya kunihoji kama wana wasiwasi na matamshi yangu, na kwamba huo ni wajibu wao kwa sababu wapo kutekeleza sheria, ila wasiitumie kauli yangu kuminya demokrasia. Ni kauli hiyo, nukuu hiyo iko hapo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika vigogo makinikia escrow wakatwa. Kuna habari picha hapo zinaonesha watu hapo wako hao. Mauaji tena Kibiti. Haya, viongozi wawili wauawa kinyama, wauaji watoweka na mwili wa mwenyekiti wa kitongoji. Kwenye gazeti naandika lugha ya Kiingereza Daily News linaandika JPM awapuuza wakosoaji wa mradi ule wa Rufiji wa umeme ule wa uzalishaji umeme wa Sigrada, asema anajua kutaanza kutokea vipingamizi mbalimbali, lakini na kwamba amewaomba Watanzania kuwa na sauti moja. Amesema hivi sasa nchi inazalisha megawati 1450 tu, lakini mradi huo wa Sigrada utazalisha megawati 2100 ambayo ni ongezeko la megawati 650. Pata nakala yako ya gazeti hilo ujue kwa undani ni kipi amekiongea mkuu wa nchi kuhusiana na mradi huo. Pichani Rais John Magufuli akipeana mkono na mgeni wake ambaye ni waziri wa maji na umwagiliaji wa Ethiopia Seleshi Bekele, muda mfupi baada ya picha pamoja na wataalamu wa masuala ya umeme na ujenzi wa mabwawa iliyotumwa na waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Ujumbe huo uko nchini kusaidia ujenzi wa mradi huo tunaozungumzia hapa wa Sigrada wa uko Rufiji. Kwa wale ambao wafuatiliaji wa mambo wanajua Ethiopia namna wanavyochimba mabwawa na lile bwawa lao kubwa kabisa la umeme linavyozalisha umeme mkubwa na kuwakera baadhi ya watu kuanza kuwaonea gere. Haya, michezo. Malinzi Mwesigwa mikononi mwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kwa nini? Pata nakala yako ya gazeti hili. Lakini kuna habari kwamba mchezo mbaya wa Stars walipa COSAFA licha ya kucheza hovyo hovyo na mbinu ambazo sio nini kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, lakini mchezo wao umelipa na kwa mara ya kwanza wanakaribia kuingia hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Leo Taifa Stars kwa mujibu wa gazeti hili inacheza na nani? Inacheza leo inacheza, inahitaji kushinda mechi yake dhidi ya Mauritius Katika uwanja wa Moruleng katika mechi hiyo itakayopigwa leo ili iweze kufuzu hatua ya robo fainali. Tanzania Daima michezo lenyewe linaandika Malinzi Mwesigwa wasota TAKUKURU, kamati ya uchaguzi TFF yanena hatima yake. Haya, Mayanga kuvunja rekodi ya Maximo leo, gazeti hilo linauliza. Rais Sport usajili Simba kufuta makovu. Haya, Lewandowski ndiye mrithi wa uhakika wa Costa Chelsea. Mtanzania Malinzi mguu nje ndani, uchaguzi TFF bado yupo mikononi mwa TAKUKURU. Mwenyekiti kamati ya uchaguzi anena. Haya, kuna kibonzo hapa. Haya, anaonekana ni bwana daktari huyu. Daktari huyu ni tabibu. Maki madokta wapo wengi, dokta sayansi ya jamii, dokta wa masuala mbalimbali, madokta huyu ni tabibu. Haya, anamwambia mteja wake, hizi dawa nilizokupa ni kali. Haya, mteja anajibu, sasa kama ni kali kwa hiyo? Daktari anaendelea, usiguse kabisa pombe. Mteja anajibu, usijali dokta, nitajitahidi kunywa bila kugusa. Kaswala na unacheka. Haya, Uhuru, TAKUKURU ya mdaka Malinzi. Haya, Ngoma ajifunga Yanga. Habari Leo linaandika Malinzi atiwa mbaroni. Haya, Ngoma rasmi Yanga, wachezaji Simba majimaji kumfuata Samatta Ulaya. Habari njema hizo kama ni kweli. Haya, tumemsajili semeni sasa. Haya ndivyo linavyoandika gazeti la Sport Leo. Ajibu afunguka kilichompeleka Yanga. TAKUKURU yamweka Malinzi kwenye nondo, yani behind bars. Haya, Ibrahimovic ndani ya tope la kashfa. Kashfa gani? Kidogo kidogo kwa paragrafu kwa kwanza. Mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich ametumbukia kwenye kashfa mbaya inayomhusisha na njama za uwenyeji wa fainali za kombe la dunia 2018 Urusi. Kumekucha. Haya, watu wakitaka galao mnajua ilikuanzia hii. Sanchez, Ozil mshahara wa para Kasete pagumu. Haya, Bingwa linaandika Ngoma aitosa Simba asaini Yanga kwa milioni 132. Haya, sababu tatu za Morata kuuzwa pauni milioni 80. Lakini habari kubwa kabisa nyingine ni siri ya kukamatwa kwa Malinzi. Hii hapa kuna nukuu hapa. Wao wamefanikiwa kupata hati za kusafiria mapema na huenda wakaondoka ndani ya siku mbili hizi. Ni nini hicho? Pata nakala ya gazeti lako hilo. Kurasa mwisho wa gazeti hili. Sikilizeni. Madrid ya hapa Man United sababu tatu za Morata kuuzwa pauni milioni 80. Haya, kuna nukuu hapa. Na mwisho, Madrid wameona hivi sasa soko la usajili na uhaba wa washambuliaji wakati wenye viwango vya juu. Haya, Zuma hataki kabisa kuondoka kwa Zuma beki wa Chelsea, lakini Phil Jagielka anasema tukimuuza Lukaku tumekwisha. Haya. Mwagito jamaa wanapiga mastori hapa, anamwambia mwenzake, nimesikia wenzako wanasema siku hizi unalewa sifa, mbona sijawahi kuisikia hii pombe ni mpya ama pombe gani? Jamaa anajibu, du, kweli mbombo ngafu. Mbombo ngafu hii Wanyakyusa, yani ina maana kazi kweli kweli, ama kweli kazi ipo. Leo wametuletea vibonzo vya ulabu leo jamaa.